Straight up hii hapa kutokea daraja la Wami hapa. Sijui unalielewa nikiongea hivyo eh. Tupo still tunaelekea Tanga kwenye show ya Mbosso, lakini watu tunazidi kufanya tour fulani hivi amazing. Eh bwana, hapa tuko na Smile the Genius. Baba, inakuwaje baba? Kama kawa za kitambo kwanza.
Safi kabisa.
Ishi zinasemaje muziki?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Jana tofauti na leo.
Okay, poa. Mimi nakumbuka the first time nakuona ilikuwa ni Zanzibar kule na vitu kama hivyo. Sawa, tukiongelea bara huko Dar es Salaam, Mto Wami. Wewe ukisikia ile Wami ile kwanza, story gani, kitu gani kinakujia haraka kichwani pale?
Sasa hivi kipindi cha karibu kitu ambacho kinanijia ni ajali ambayo imetokea. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinanijia hata hapa nimefika. Kwanza kitu cha kwanza nimejiuliza hiyo gari ilitokea wapi, alafu ikazamia wapi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hicho, lakini pia Wami na ni daraja kubwa pia. Kwa hiyo sasa nilikuwa natafakari mwanzo iko vipi, liko vipi, lakini sasa hivi nimeona.
Kuna stories zozote zile ambazo zilikuwa zina labda zinatisha uendapo ulikuwa unasikia labda before huko kabla hata hujawahi kupita labda mto.
Kwanza hilo jina lenyewe Wami, ukisikia Wami kwanza unajua kama panga fulani, sijui dude gani, sijui yani alieleweki. Kwa hiyo ni lazima utalitafsiri kwa kutishatisha, huwezi kutafsiri kwa uzuri. Kwa hiyo kitu ambacho nilivyosikia nikawa natafsiri kwa kutishatisha fulani hivi. Kwa hiyo daraja fulani ambalo limekaa ovyo ovyo hivi, unaweza ukipita ovyo ovyo ndo kama hivyo.
Bwana, kwa kumalizia tu, Tanga umeandalia nini baba?
Mimi ningeweka surprise kwa sababu watu wengi wanajiuliza mimi nimekuja kwa sababu gani huko.
Hapo sasa.
Lakini vizuri zaidi ningeweka surprise mpaka pale show itakapomaliza. Nafikiri ndio watu watajua nimekuja kwa sababu kama nimekuja kama mlinzi au kama nani. Kwa au mvimbaji tu nimekuja kuvimba.
Au mvimbaji.
Nafikiri vitu vingine vinatakiwa viwe surprise ili viwe vikubwa zaidi na vizuri zaidi. Yes.
Bwana, mimi naomba nikuache kwanza wewe uendelee kuenjoy na vitu kama hivyo. Bwana, kama unavyoona watu ni wengi, watu ni wengi sana. Hata ukiangalia huko mbele zaidi, Mbosso anaendelea kupata picha moja moja na vitu kama hivyo. Kuna madancers unaweza ukaona ambao wapo, lakini pia kuna watu ambao wanaweza kupimp magari hapa town. Kama unampata rider ambaye katika mambo ya Alteza pale Wasafi wao shindano la Alteza, yule mshikaji ndo aliweza kuhusika kulipimp gari la Alteza, vitu kama hivyo. Yeah, watu ni wengi sana, lakini hapa right now sasa hivi niko na bouncer wake kabisa Mbosso, ambaye kwenye kipande cha ulinzi na vitu kama hivyo, yeye huwa ndo anasimama. Mzee, inakuwaje?
Bana fresh ndugu yangu.
Kama kawa bwana, nasikia hata sisimizi haihitajiki kumgusa Mbosso.
Kama kawaida mzee. Ai, haistahili kabisa kumgusa. Yaani tunapokuwa sisi amani kwake inakuwa ya kutosha sana.
Hivi bodyguard, kwa swala kidogo la kushtua. Hivi kwa mfano Mbosso yupo kwenye stage nini pale afa akashuka, mtu from nowhere akaja akampiga ngumi Mbosso. Ni kitu gani ambacho wewe unachukua labda kama bodyguard, yani vitu vyako ambavyo unaangaliaga mtu kama akitokea amefanya tukio hilo?
Action zipo. Yaani mpaka ikatokea imefikia hivyo basi itakuwa ni uzembe mkubwa sana bodyguard. Na atakuwa hajitambui na afahamu yupo katika nafasi gani. Lakini bodyguard ambaye anajua nini majukumu yake na yupo katika nafasi gani, haiwezi kutokea hivyo kwa sababu tunakuwa mara nyingi tuna sense, yani kama una sense hivi, unahisi kitu. Kwa kabla haijatokea tukio inabidi uliwahi ulicover.
Hivi unaweza kuniibia siri Mbosso ni anaogopa sana kitu gani Mbosso? Ni mwoga wa kitu gani?
Hilo sisi kujibu. Hilo nafikiri ukimuuliza yeye linamhusu zaidi.
Sasa si bodyguard wake bwana, unavijua vitu kama
No. Mshasikia tayari bosi wangu yule. Kwa kuna vitu vingine siwezi kumuuliza. Hivyo napaswa kumuuliza yeye mwenyewe kabisa.
kama kawa.
Kama kawa level.
Fresh, mbona kama brother kama mpole mpole alafu mwili nyumba.
Ndo kawaida ya watu ambao wana fitikali, hutakiwi kuwa mtukutu sana, kwa sababu ukishakuwa na fiti unajua unamalizaje shughuli zako yani. Mtu anapokuja unajua unamfinyaje, kwa hiyo unakuwa una papala.
Hivi katika kumlinda Mbosso muda wote, kuna siku gani ishawahi kutokea labda mtu akafanya kazi nguo kidogo kamtia hata kikonzi tu hata ngumi?
Siku moja tulikuwa kwenye show moja Mbeya, kwenye ukumbi mmoja unaitwa Tugimbe Hall. Ile show ilikuwa ngumu sana, watu walikuwa wanazingua sana. Kwa hiyo show kama zile huwaga hatufanyi vitu ambavyo vinaonekana kwenye kamera. Unamfinya mtu taratibu, anatulia, basi wengine wanapata funzo, wanakuwa warudi tena. Hiyo ndo kazi yetu.
Okay, una enjoy vipi lakini tulipofika hapa Mto Wami, kwa sababu safari tumeanzia Dar ujue.
Hapa tulipofika yani kwa ujumla wote tumeenjoy kwa sababu mandhari nzuri ya mto Wami, yani pako vizuri, tumefurahi kwa sababu moja ya kama tour fulani hivi tumefanya sehemu ambazo tujai kufika, tumefika, tumeangalia mandhari zao, kwa hiyo tumefurahi, tumeenjoy kidogo.
Eh bwana, wewe uko nani?
Mimi naitwa Kipande.
Kipande. Yaani kwamba mwili kipande wenyewe.
Kipande.
Bwana wewe.